Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa ufafanuzi wa baadhi ya hoja zilizotolewa na Mwenyekiti wa Bodi ya Wadhamini ya Mwalimu Nyerere Foundation Mzee Joseph Butiku wakati akizungumza na waandishi wa habari hivi karibuni, ambapo CCM imesema haihusiki kwa namna yoyote ile na kufungiwa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema. Taarifa ya chama hicho ilitolewa leo Jumatano Januari 21 mwaka 2026 imeeleza kuwa kuzuiwa kwa Chadema kunatokana na uamuzi wa Mahakama Kuu katika maombi madogo namba 8960/2025. Taarifa hiyo ambayo imesainiwa na Katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa, yaani NEC, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, Kenani Labani Kihongosi, imesema shauri hilo linatokana na migogoro ya ndani ya Chadema ambapo wanachama wake watatu Saidi Issa Mohamed, Ahmed Rashid Hamisi na Maulidahi Anna Komu waliwasilisha maombi dhidi ya bodi ya wadhamini na katibu mkuu wa chama hicho, ambao waliomba mahakama izuie shughuli zote za Chadema hadi pale maombi yao katika shauri namba 8323/2025. Mahakama Kuu ilisikiliza maombi madogo ya wanachama hao na kutoa uamuzi kwamba Chadema isifanye shughuli zozote za kisiasa wala kutumia mali za chama hicho hadi pale shauri la msingi namba 8323 litakapofikia tamati, imeeleza sehemu ya taarifa hiyo ya CCM. Kufuatia muktadha huo, Chama cha Mapinduzi CCM kimesema sio wao wala serikali inayohusika na suala zima la Chadema kuwekewa zuio na Mahakama Kuu. Watanzania na watu wote wenye nia njema na nchi yetu wanashauriwa kupuuza upotoshi huo na kujiepusha na kauli zozote za chuki zinazokusudia kuliyumbisha taifa letu, imeeleza sehemu ya taarifa hiyo ya CCM.